Kiongozi husika. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kimefanya kazi hii kwa mafanikio makubwa kabisa ndani ya nchi yetu, na hivi sasa tunaona kikundi hiki kinamsindikiza kiongozi wa kitaifa kwenda katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, kuongea na wananchi. Mheshimiwa Rais, askari ambao wamesimama wale ni askari kwa ajili ya ulinzi wa eneo la ndani la kiongozi. Hao tunawaita askari wa inner perimeter. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi katika nyuzi zote wakati husika, kiongozi asiweze kuguswa hata na sindano itakaporushwa kuelekea kwake. Askari wa nyuma kule ni askari kwa ajili ya ulinzi wa eneo la nje, tunawaita outer perimeter. Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, tuone sasa ambavyo askari hawa watamlinda kiongozi wao pale ambapo shambulio la risasi litalengwa dhidi ya kiongozi huyo, na tuone umahiri wao ambapo watamuondoa eneo la tukio na kumpeleka katika sehemu salama zaidi pasipo madhara yoyote yale. Mheshimiwa Rais, katika mifumo mbalimbali ya utekelezaji wa inner perimeter, askari wale wanahakikisha kwamba wanaweka ulinzi pande zote, kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinapita dhidi ya kiongozi. Kwa mbele kule, Mheshimiwa Rais, tunamuona mhalifu ambaye amepanga kuja kutekeleza nia yake ya kufanya shambulio dhidi ya kiongozi husika. Lakini kwa umahiri mkubwa kabisa tunaona ambavyo kikosi hiki maalum kabisa ambacho kinaweza kutimiza jukumu lake la msingi na kujitoa maisha yao kwa ajili ya kumlinda kiongozi wakati wowote na mahali popote pale, na ambapo watafanikiwa kumwondoa kiongozi katika shambulio hilo. Mheshimiwa Rais, tunaona kule askari wa inner perimeter wanamuondoa kiongozi kumpeleka kwenye gari. Wakati huo askari wa outer perimeter tayari wamefanya kazi yao ya msingi ya kunyang'anya kwa haraka haraka, na wakati huo wanakwenda kwenye magari kuweza kumwondoa, kuendelea kumlinda kiongozi huyo na kumpeleka sehemu ambayo ni salama zaidi. Mheshimiwa Rais, baada ya kuona ambavyo kikundi hiki kiko mahiri katika ulinzi wa kiongozi endapo shambulio la risasi litalengwa dhidi yake, sasa twende kuona basi ambavyo kikundi hiki kitaweza kumlinda kiongozi endapo shambulio la bomu litalengwa dhidi ya kiongozi husika. Mheshimiwa Rais, kikundi hiki maalum ni moja kati ya vikundi vichache ndani ya ardhi na dunia ambazo vimeaminiwa na mataifa karibia yote kuingia katika eneo la ndani la ulinzi la viongozi wake wakuu wa nchi. Wale waliovaa suti watakavyotoa maisha yao kumkinga kiongozi kwa ajili ya bomu. Wakati huo huo, askari wa outer perimeter wataendelea na jukumu lao la kupambana uso kwa uso na askari na mhalifu aliyekuwa amejiandaa kutekeleza hujuma hiyo. Mara wafikapo katika eneo husika, askari wale wanahakikisha kwamba ulinzi unakuwa katika pande zote bila kuweka mwanya wowote ule kwa mhalifu yeyote yule kutekeleza azma yake. Mheshimiwa Rais, naona kiongozi wa kitaifa akiwafungia wananchi katika mishale yake ya hadhara katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku. Na kwa mbali kule, Mheshimiwa Rais, mbele yako tunamuona mhalifu aliyepanga kuja kufanya shambulio la bomu dhidi ya kiongozi huyu, lakini kwa umahiri mkubwa kabisa askari wale wameweza kushughulika na mhalifu huyo kwa kumwondoa haraka haraka. Wakati huo huo, askari wa inner perimeter watamchukua kiongozi na kumpeleka kwenye gari akiwa salama, ambapo askari wa outer perimeter wataendelea kupeleka mashambulizi kutoka kwa mlengwa wa shambulio hilo. Tunaona baada ya bomu kurushwa, askari wa inner perimeter wametumia umahiri wao kumlinda kiongozi kumpeleka kwa haraka kwenye gari. Wakati huo askari wa outer perimeter wakifanya kazi yao ya msingi ya kunyang'anya kwa haraka haraka. Askari hawa wana mafunzo mbalimbali, ni wataalamu wa sniper. Hawa ni masniper. Mheshimiwa Rais, mara baada ya Hilo la ulinzi wa viongozi. Onyesho ambalo linapata hivi sasa ni onyesho la SUV, ikiwa ni pamoja na onyesho la onyesho la 4 Mheshimiwa Rais, muziki maalum inafanya kazi yake kwa ufanisi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.